وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا MOHAMMADYN وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bado tunaendelea na mlango unaozungumzia namna ya kumswalia maiti, na kama leo tutaweza kumaliza yale yaliyobakia kwenye mlango huo basi itakuwa kheri. Kama tutashindwa kumaliza basi tutakapofika itakuwa ndiyo majaliwa. Tunaanza masala ya 76, tunaizungumzia swala ya maiti, na leo tunaanza masala ya 76. Ili tuunganishe mazungumzo, masala ya 75 tulizungumzia kuhusu usheria wa kuinua mikono kwenye takbira ya kwanza. Usheria wa kuinua mikono kwenye takbira ya kwanza kwenye swala ya maiti. Lakini vile vile tukazungumzia takbira nyingine. Je, unainua mikono ama huinui mikono? Tukaona kwamba wanachuoni wana kauli mbili kwenye hili, ijapokuwa Sheikh Al-Albani alayhi rahmatullahi ta'ala, mtunzi wa kitabu, yeye anaona vyema ni kuto kuinua mikono kwenye takbira zinazofuata baada ya takbira ya kwanza, lakini kwa athari iliyopokewa kwa Ibn Umar radhiallahu anhuma inaonyesha si vibaya kuinua mikono fi baqiyati takbirat. Kwa hiyo twende kwenye masala ya 76. Qala thumma yad'u yadahu al-yumna ala dhahri kaffihi al-yusra war-ruskhi was-sa'idi. Qala thumma yashuddu bihima ala sadrihi, wa fi dhalika ahadithu la budda an nadhkura ba'daha. Thumma yad'u yadahu al-yumna, kisha baada ya takbira ataweka mkono wake wa kulia ala dhahri kaffihi al-yusra, juu ya mgongo wa kiganja cha mkono wa kushoto, waruskhi, na kiunganishi cha kiganja, wasaidi, na mkono hapa, hapa au hapa. Zote ni aina tatu za ufungaji. Hata ukiweka hapa mkono juu ya mkono umefunga. Juu ya arruskhi, ruskhi ni joint hapa, ukiweka juu yake sah. Asaid ni kipande hiki hapa. Kwa hiyo hata ukiweka juu ya mkono huu, kwa maana hii sehemu pia unakuwa umefunga sala. Kwa hiyo unaweza ukaweka hapa, hapa au hapa, lakini sio hivi. Hii itakuwa umejikunyata, hujafunga swala. Thumma yad'u yadahu al-yumna ala dhahri kaffihi al-yusra war-ruskhi was-sa'idi, kisha anaweka mkono wake wa kuumeni juu ya mkono au juu ya mgongo wa kiganja cha mkono wa kushoto au kiunganishi cha mkono na kiganja au mkono wenyewe. Thumma yashuddu bihima ala sadrihi, kisha anakumbatia kwa mikono yake juu ya kifua chake, kama ni hapa juu ya kifua au hapa juu ya kifua. Wa fi dhalika hadithu la budda an nadhkura ba'daha, na kwenye hili kuna hadithi kadhaa, tutataja baadhi ya hizo hadithi zinazoonyesha kwamba mkono wa kulia unakaa juu ya mkono wa kushoto, lakini pia yote kwa pamoja inawekwa juu ya kifua, sio shingoni jamani. Maana kuna wanasunna wamepitiliza kwa mahaba yao ya kuipenda sunna, wamekuja mpaka shingoni huko. Allahu akbar! Ah, ustazi wewe, huku tena huku? Hapana, kifuani, juu ya kifua. Na kuna wengine wamepitiliza mpaka wakashuka chini ya kitovu. Hapana. Na katika makosa yanayofanyika kama dhakara alulama ni baadhi ya watu baada ya takbiratul ihram, Tuseme au baada takbirati alula, ukishatoka hapa Allahu akbar, huji tena huku, unarudisha mikono inapotakiwa kukaa. Allahu akbar, unafunga sala. Sio Allahu akbar unarudi huku alafu ndo. Hizi ni swala za kivivu. Ukimaliza kuinua mikono, umepiga takbira, mikono inarudi pale ambapo inatakiwa ikae, sio kuiachia alafu ndo ukairudisha tena tumboni. Hii sana sana hufanywa na wale ambao swala zao au mikono yao hufunga chini ya kitovu. Allahu akbar, anaachia kidogo alafu taratibu anarudisha hapa chini ya kitovu. Wao wanasema ukiangalia ibada ya sala ni kama vile imewekwa katika namna ya kimaumbile. Kwa hiyo mikono kukaa hapa ni kimaumbile zaidi kuliko kuleta huku, kama vile wajiumiza au wafanya mazoezi. Lakini tutakuja kuona kwa mujibu wa hadithi pia kwamba mikono inatakiwa iwekwe kifuani. Al-awwal, hadithi ya kwanza, an Abi Hurairah marfu'an fi hadithihi al-mutaqaddim anifan, ni hadithi ya Abu Hurairah ambayo imetangulia kwenye masala yaliyopita. Qala wa wada'a al-yumna 'ala al-yusra, na bwana mtume kwenye kufunga swala akaweka mkono wake wa kulia juu ya mkono wa kushoto. Ni hadithi ya kwanza katika masala ya 75 Anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam kabbara ala jinaza farafa'a yadayhi fi awwal takbira wa wada'a al-yumna ala al-yusra. Hadithi ya kwanza kwenye masala ya 75. Kwa hiyo hapa amenukuu kipande tu ambacho alikihitajia kama sehemu ya ushahidi. Qala wa huwa wa in kana dha'ifa al-isnad, na hii hadithi hata kama sanadi yake ni dhaifu kidogo, fa inna ma'nahu sahihun bishahadati al-hadithi al-atiya, kwani maana yake ni sahihi na inaungwa mkono na hadithi zinazokuja. Fa innaha biitlaqiha tashmalu salata al-jinaza kama tashmalu kulla ma siwa al-maktubati min as-salawati kalistisqai wal-kusufi wa ghairiha, kwani hadithi zinazungumzia kufunga mikono kwenye sala, hata kama zinazungumzia sala za kawaida, lakini hata hizi nyingine ambazo mikono pia hufungwa zinaingia kwenye maana ya hadithi hizo. Kwa hiyo anasema hadithi asili yake ni dhaifu, lakini udhaifu wake ni ule ambao unatibika kama itapata mashahidi, yani kama zitakuja hadithi ambazo zinafanana na hadithi hiyo kwenye maana. Athani, hadithi ya pili, an Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi, ni hadithi inayosimuliwa na Sahl ibn Sa'd Abu al-Abbas. Qala kana an-nasu yu'maruna an yad'a ar-rajulu al-yada al-yumna ala dhira'ihi al-yusra fi as-salati, watu walikuwa wanaamrishwa pale wanaposwali an yad'a ar-rajulu al-yada al-yumna, mtu aweke mkono wake wa kulia ala dhira'ihi al-yusra fi salati, juu ya mkono wa kushoto anapokuwa kwenye sala. Kwa hiyo mkono wa kulia unawekwa juu ya mkono wa kushoto. Na hadithi hii wamestadili nayo baadhi ya wanachuoni ambao wanasema katika sunna vile vile mtu anapoinuka kutoka kwenye rukuu arudishe mikono ilipokuwa kabla ya kurukuu. Wakastadili na hadithi hii kwa sababu hadithi ni kama vile imekuja kwa maana pana. Kana an-nasu yu'maruna an yad'a ar-rajulu al-yada al-yumna ala dhira'ihi al-yusra fi salati, watu walikuwa wanaamrishwa mtu aweke mkono wa kulia juu ya mkono wa kushoto ndani ya sala. Sasa sehemu ya hoja wakasema kila unapokuwa kwenye hatua yoyote kwenye sala inajulikana mikono inakaa wapi. Yani baada takbiratul ihram, Allahu akbar, ushaingia ndani ya sala, mikono unaweka hapa. Ukienda kurukuu, Allahu akbar, inajulikana unashika magoti. Ukija samia Allahu liman hamida, ukiwa umesimama unaweka wapi? Na wewe uko ndani ya swala. Sasa wanasema ikiwa tumeamrishwa tuweke mkono wa kulia juu ya mkono wa kushoto ndani ya swala, unapoitadili, unaposimama kutoka kwenye rukuu, uko ndani ya swala. Kwa hiyo hutakiwi kuacha mikono ining'inie, iweke pale ambapo watu wameamrishwa kuweka. Na inajulikana unaposujudu unaweka chini, unapokaa baina sijidataini unaweka juu ya magoti au juu ya mapaja. Kwa hiyo akasema kwa hadithi hii inatosha kuwa hoja kwamba unapotoka kwenye rukuu uweke mikono yako pale ilipokuwa kabla ya kwenda kwenye rukuu. Wallahu Athalithu, hadithi ya tatu, عن ابن عباس رضي الله عنه قال سمعت نبي الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول إنا معشر الأنبياء أمرنا بتعجيل فطرنا وتأخير سحورنا وأن نضع أيماننا على شمائلنا في الصلاة. Sisi mitume, anasema mtume, hakika sisi mitume tumeamrishwa tuharakishe iftari zetu, tuharakishe kufuturu, kufungua kinywa tunapokuwa kwenye saumu, madamu tujua limezama. Haina maana ya kuharakisha saa 11:30 wajitia bilauri ya juisi ya ukwaju, la, mpaka jua lizame. Kwa hiyo hili waliamrishwa mitume, lakini mtume kalisema ili nasi tuingie katika amri hii. Wa taakhiri suhurina, na kuchelewesha daku letu. Tunapokula daku tule daku usiku wa mwisho karibu na alfajiri. Hii ndio sunna, si madaku haya kula saa 4 au saa 5 au saa 6 alafu walala, ukiamka unaenda kuswali tu swala ya alfajiri, yani unakuwa umeanza kufunga kabla ya muda. Ili linaitwa bembe, haliitwi daku. Daku linaliwa usiku wa mwisho. Qala wa an nadha aymanana ala shamailina fi salati, na ametuamrisha au tumeamrishwa sisi mitume tuweke mikono ya kulia juu ya mikono ya kushoto ndani ya swala, ikiwemo swala ya maiti vile vile. Arabi, ushahidi wa nne. An Tawus qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yad'u al-yumna ala yadihi al-yusra thumma yashuddu bihima ala sadrihi wa huwa fi as-salah. Tawus huyu si katika masahaba, min at-tabi'in, amemdondosha sahaba, ijapokuwa hii haitaathiri kwa sababu hii hadithi singeni. Kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yad'u al-yumna ala yadihi al-yusra, bwana mtume alikuwa anaweka mkono wa kulia juu ya mkono wa kushoto, thumma yashuddu bihima ala sadrihi, kisha kwa pamoja anaweka juu ya kifua chake, wa huwa fi salati, akiwa yuko kwenye sala. Hadithi hii ina watetezi wawili katika hadithi nyingine vile vile. Mtetezi wa kwanza au shahidi wa kwanza ni hadithi ya Wail ibn Hujr annahu raa an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa nini imetajwa hii ya Wail? Sababu ni katika masahaba, ili isionekane kwamba hii kesi ya kuweka mkono juu ya kifua amekuja nayo Tawus na yeye hajamuona mtume. Sasa tuelezewa na yule ambaye alikuwa zama hizo, annahu raa an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam yad'u yaminahu ala shimalihi thumma wada'ahuma ala sadrihi. Wail ibn Hujr alimuona mtume alayhi salatu wassalam anaweka mkono wa kulia juu ya mkono wa kushoto, kisha yote kwa pamoja akaiweka juu ya kifua. Wanasema hadithi hii ameipokea Imamu al-Baihaqi katika Sunan kwa njia mbili ambazo zinapeana nguvu na hadithi inapata nafasi ya kutumika kama hoja. Athani, lakini shahidi wa pili wa hadithi ya Tawus, an Qabisa ibn Hulb an abihi qala, baba yake Qabisa anasema raaitu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam yansarifu an yaminihi wa an yasarihi wa raaituhu qala yad'u hadhihi ala sadrihi wa saffa Yahya qala wasafa Yahya huwa ibn Sa'id al-yumna ala al-yusra fawqa al-mifsali. Nimemuona mtume anapomaliza sala anageuka kulia na kushoto wakati anatoa salamu, na nikamuona vile vile anaweka huu juu ya kifua, anaweka huu, yadhau hadhihi ala sadrihi, anaweka huu juu ya kifua. Sasa hapa alifanya kwa ishara. Kwa hiyo katika wapokeaji ambaye ni Yahya ibn Sa'id, wakati anaelezea alisema yadhau hadhihi, alichokusudia ni mkono wa kulia juu ya mkono wa kushoto, fawqa almisal, hapa juu ya joints, aliyeka juu ya arruskhi. Qala fahadhihi thalathatu ahaditha, hizi ni hadithi tatu ya Qabisa, Wail pamoja na Tawus. Fahadhihi thalathatu ahaditha, hizi ni hadithi tatu. Fi anna sunnata alwad'u ala sadri, Zinazothibitisha kwamba sunna sehemu ya kuwekea mikono unapofunga sala ni juu ya kifua. Wala yashukku man waqafa ala majmu'iha fi annaha salihatun lilistidlali ala dhalik, na wala hatakuwa na mashaka juu ya yule ambaye ataziona hizi hadithi juu ya kwamba zinafaa kutumika kama hoja kwenye kipengele hiki. Qala wa amma alwad'u tahta as-surra, ama kuweka mikono chini ya kitovu, fadhaifun ittifaqan, hili swala ni dhaifu kwa maafikiano ya wanachuoni, kama qala an-Nawawi waz-Zailai wa ghayruhuma, kama walivyosema al-Imam an-Nawawi na al-Imam az-Zailai pamoja na wengine katika wanachuoni. Qala waqad bayyantu dhalika fi at-takhrij al-mushari ilayhi anifan, Sheikh anasema nimebainisha hilo wakati nasifanyia takhrij hizi hadithi zilizozungumzia suala la kuwa mikono iwekwe juu ya kifua. Na katika vitabu ambavyo Sheikh alizungumzia hili kidogo kwa mapana kiasi ni kwenye kitabu chake Sifatu Salati Nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo anayetaka mazid juu ya haya masala arudi kwenye kitabu hicho. Masala ya 77, tushaona baada ya takbira mkono wa kulia wakaa juu ya mkono wa kushoto, alafu kwa pamoja unaiweka juu ya kifua. Kinachofuata qala thumma yaqra'u aqiba at-takbirati al-ula fatihata al-kitabi wa suratan, kisha baada ya takbira ya kwanza asome suratul Fatiha na sura nyingine, asome suratul Fatiha na sura nyingine. Tulichozoea sisi ni kusoma suratul Fatiha peke yake, si vibaya, lakini pia inafaa kusoma sura nyingine baada ya suratul Fatiha, baada ya takbira hiyo hiyo ya kwanza. Qala li hadithi Talha ibn Abdullah ibn Auf qal, kwa hadithi ya Talha mwana wa Abdullah kijukuu cha Aufu, qala, amesema sallaitu khalfa ibn Abbas radhiyallahu anhu ala jinazatin, niliswali nyuma ya Abdullah ibn Abbas akiwa anaswalia maiti. Faqaraa bifatihati alkitab, akasoma suratul Fatiha alhamdu wa suratin, wa qaraa bi suratin, na akasoma sura nyingine baada ya suratul Fatiha. Qala wa jahara hatta asma'na, na akadhihirisha mpaka akatusikilizisha tukasikia hasa kwamba kuna kitu anasoma. Na huku kudhihirisha ni kule kudhihirisha ili kuthibitisha na kufundisha kwamba kuna kitu kinasomwa. Maana asli hivi vitu husomwa mukhafatatan, kama tutakavyokuja kuona, kwa sauti ya chini, sirran kwa lugha nyingine. Lakini hapa amedhihirisha ili kuwafundisha watu kwamba hili nalo lipo. Na dhahiri kudhihirisha huku mara nyingi hakuwi katika sura nzima, labda kwenye baadhi ya aya, na alikuwa anafanya hivi pia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam fi salawati asirriya, katika zile swala za kimya. Masahaba wanasema ridwanullahi ta'ala alaihim, tulikuwa tunajua kwamba Mtume anasoma kwenye swala za kimya kwa moja kati ya vitu viwili. Kitu cha kwanza, bitirabi lihiyatihi, kwa kutingishika kwa ndevu zake. Sasa ukiwa na mzuzu unacheza na watu wanaona. Sisi ambao tuna hivi viashiria, inawezekana aliye nyuma asione, lakini watu wenye mtaji wao wa kutosha, akitingisha mdomo basi itakuwa zinaonekana kwamba zinatingishika. Kwa hiyo anasema alama ya kwanza bitirabi lihiyatihi, kwa kutingishika kwa ndevu zake. Alama ya pili, wakana yajharu bi ba'd alayati ahyanan, mara nyingine alikuwa anadhihirisha baadhi ya aya, mathalan ila fi Quraish falyabudu rabb hadha albayt. Kwa hiyo ukisikia tu falyabudu rabb hadha albayt, unajua hii sio suratul Fatiha, huyu yuko kwenye sura nyingine. Tulisikia kuna watu waliwahi kuswali salatu al-asri yote waziwazi kama salatul maghribi, swala ya alasiri, kuanzia alhamdu, imamu anasoma, watu wanaitikia amin. Baada surati al-Fatiha ikapigwa sura nyingine jahran, salatul asri, watu wakashangaa leo imekuwaje? Akasema sunna, Mtume alishawahi kudhihirisha. Sidhani kama sunna iko hivyo.
Qala wajahara hatta asma'ana, na Ibn Abbas akadhihirisha mpaka akatusikilizisha. Falamma faragha akhadtu biyadihi, alipomaliza anasema Talha ibn Abdullah ibn Auf, nikamkamata mkono Ibn Abbas, fasaltuhu, nikamuuliza kulikoni leo umetufanya hivi? Kwanza umesoma sura nyingine alafu umesoma kwa sauti. Qala innama jahartu lita'lamu annaha sunnatun wa haqqun, nimedhihirisha, nimesoma kwa sauti ili mjue kwamba hii ni sunna na ni haki, hili lipo. Kwa hiyo akabainisha hikma yeye kudhihirisha, maanahu al-aslu panasomwa kimya, lakini kadhihirisha litalimi nnas. Na mlango huu wa kuwafundisha watu, baadhi ya wanachuoni wameutumia kuweka mlegezo kwenye dhikri za baada ya swala, nyiradi za baada ya swala. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Yani wanasema kama itakuwa ni sunna, basi ni pale ambapo imamu atadhihirisha hizi adhkar ili kuwafunza wale maamuma wake kama watakuwa hawajui. Subhanallah, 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 alhamdulillah, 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 Allahu akbar, Allahu 33 wa hakadha. Waliosema inafaa hata katika madhehebu ya Imamu Shafi'i wanasema inafaa litaalimi nnas, kwa lengo la kuwafunza watu, lakini watu wameng'ang'ania, watu washajua, lakini bado zinaendelea tu jahran. Hapana, hata kama litakuwepo katika madhehebu, lakini lipo kwa namna hiyo. Alimamu Tirmidhi ni katika wale waliopokea hadithi hii rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Baada ya kuipokea hadithi akasema hadha hadithun hasanun sahih, hii ni hadithi iko sawa nzuri sahihi. Walamalu ala hadha inda baadhi ahli alilmi min ashabi nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ghairihim, na hadithi hii imefanyiwa kazi kwa baadhi ya wasomi kuanzia masahaba na wengine. Yakhtaruna an yaqra bi fatihati alkitabi ba'da at-takbirati al-ula, wa nakhitari mtu asome suratul Fatiha baada ya takbira ya kwanza. Wa huwa qawlu Shafi'i wa Ahmad wa Ishaq, na hii ni kauli ya Imam Shafi'i, al-Imam Ahmad na Ishaq ibn Rahawayh. Wa qala ba'd ahli al-ilmi, lakini baadhi ya wasomi wamesema hivi, la yuqra'u fi salati ala al-janaza, katika swala ya maiti hapasomwi kina alhamdu sijui kina nani, inma huwa thanau ala Allahi wassalatu ala nabiyihi sallallahu alayhi wasallam waddua lilmayiti, kilichopo ni kumsifia Allah, kumswalia mtume na kumwombea maiti, hamna kisomo. Qala wa huwa qawlu Thauri wa ghairihi min ahli al-Kufa, na haya ni madhehebu ya Imamu Ath-Thauri na wengine katika wakazi au wanachuoni wa mji wa Kufa, ahlu rai hawa, sababu watu wa Kufa huko kwenye madhehebu ya Imam Abu Hanifa wanajulikana kwamba wao walikuwa ni watu wa rai sana sana. Kwa hiyo inawezekana walikuwa na madhehebu hayo kwa sababu dalili ilikuwa haija wafikia, na panapokuwa na dalili rai huwa zinabatilika. Qultu, Sheikh anasema hivi, wa hadha alhadithu wama fi ma'nahu hujjatun alayhim, na hadithi hii tuliyoisoma hapa iliyosimulia sala ya Abdullah ibn Abbas alipomswalia maiti, wama fi ma'nahu, na hadithi nyingine ambazo zimebeba maana hii, hujjatun alaihim, ni hoja juu yao, hadithi inatengua madhehebu yao. La yuqalu, na wala hapawezi kusemwa, laisa fihi tasrihu binisbati dhalika ila nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hawawezi kujitetea kwa kusema labda hapana, sababu hiki kitendo kakifanya Ibn Abbas na hakuna kauli ya wazi kwamba hayo ndiyo mafundisho ya Mtume. Sababu hii swala inaonekana aliyeswalia nani? Ibn Abbas, akasoma suratul Fatiha na sura nyingine na akadhihirisha. Kwa hiyo wale waliosema hapasomwi Qur'an wanaweza wakajitetea kwamba kweli imethibiti Ibn Abbas kaswalisha na akasoma suratul Fatiha, lakini haiko bayana kwamba Mtume kafundisha hivyo. Sheikh anasema hawawezi kujitetea hivyo, liannana naqulu, kwa sababu tunasema hivi, inna qawla as-sahabiyyi min as-sunnati kadha, maneno ya sahaba anaposema katika sunna ni kitu fulani, musnadun marfu'un ila an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, maneno hayo yanakuwa na hukumu ya hadithi ya Mtume ala asahi al-aqwali hatta inda al-Hanafiyya, Kwa kauli sahihi hata katika madhehebu ya Abu Hanifa. Bal qala an-Nawawi fi al-Majmu'i, bal al-Imam an-Nawawi amesema kwenye kitabu chake al-Majmu', huyu ni Mshafi, innahu al-madhhabu as-sahih, haya ndiyo madhehebu ya sawa, kwamba baada takbirati al-ula panasoma suratul Fatiha, alladhi qalahu jumhurul ulama'i min ashabina fi al-usuli wa ghayrihim min al-usuliyin wal muhaddithin, ndio madhehebu yaliyosemwa na kundi kubwa la wanachuoni wa kimadhehebu katika wanachuoni wa usul na wanachuoni wa hadithi. Qultu, Sheikh Al-Albani anasema hivi: wa bihadha jazama al-muhaqqiq Ibn al-Humam fi at-Tahrir wa qala sharihuhu Ibn Amir Haj. Na madhehebu haya ndio madhehebu ambayo ameyakatia shauri Ibn Humam, na amesema mshereheshaji wa kitabu chake cha Tahrir ambaye ni Ibn Amir Haj, wa hadha qawlu ashabina almutaqaddimin, na hii ndiyo kauli ya watu wetu waliotutangulia wa madhehebu ya al-Ahnaf. Wa bihi akhadha sahibu al-Mizan washafi'iyati wa jumhuri almuhaddithin, na ndiyo madhehebu ya mtunzi wa kitabu cha Al-Mizan na madhehebu ya Kishafi na jopo kubwa la wanachuoni wa hadithi. Haya maneno yanatuhusu. Qultu, Sheikh anasema hivi: wa alayhi, na kwa mujibu wa mtiririko wa haya maelezo, famin alajaibi alla yakhudha alhanafiyatu bihadha alhadithi ma sihhatihi, katika mambo ya ajabu ni kwamba madhehebu ya Abu Hanifa hawaipokei, hawaikubali hadithi hii pamoja na usahihi wake, wa majiihi min ghairi ma wajhin, na kupokelewa kwake kwa namna tofauti tofauti. Qala wa ma'a salahiyatihi liithbati sunna ala tariqatihim wa usulihim, pamoja na kufaa kwa hadithi hii juu ya kuthibitisha usunna wa jambo hili la kusoma suratul Fatiha kwa mujibu wa misingi yao na madhehebu yao. Yani hii hadithi walitakiwa waikubali kwa mujibu wa misingi ya kimadhehebu, lakini wameikataa. Qala al-Imam Muhammad fi al-Muwatta, amesema al-Imam Muhammad kwenye Muwatta lil-Imam Malik, la qira'ata ala al-janaza wa huwa qawlu Abi Hanifa, hapasomwi kwenye swala ya maiti, na hii ni kauli ya Abu Hanifa. Sijui kwamba mpaka sasa bado ndo hii hii au vipi? Manake al-Ahnaf wapo, madhehebu haya yapo, hatujui bado hawasomi suratul Fatiha baada ya takbira ya kwanza au la, Allahu a'lam. Huenda atakayokuja atatupa majibu. Wa mithluhu fi al-Mabsut lis-Sarakhsi, na mfano haya maneno ni yale yaliyopokelewa kwenye kitabu Al-Mabsut cha Imamu As-Sarakhsi. Anasema kwamba madhehebu ya Abu Hanifa ni kutokusoma suratul Fatiha na sura nyingine yoyote, bali kilichopo ni kumsifia tu Allah, kumwombea dua maiti na mfano wake. Qala walamma raa ba'd almutaakhirin minhum bu'da hadha alqawli 'an as-sawab, lakini kadri ya siku zinavyokwenda wale wanachuoni waliokuja baadaye wa kimadhehebu walipoikagua hii kauli wakaona hii kweli iko mbali. Wa mujafatihi anil hadithi, na kukingana au kukinzana na hadithi. Qala bijawazi qiraati al-Fatiha, wakasema hao wanachuoni sasa wa kimadhehebu baadaye kwamba inafaa kusomwa suratul Fatiha kwenye swala ya maiti bishart, lakini wakati ya mbwembwe wakasema kwa sharti an yanwiya biha ad-du'a wa thanaa ala Allah, anuie kwamba haya ni maombi na ni sifa hizi namsifia Allah. Kwa hiyo wakatoka kwenye msimamo wao, lakini kwa tabu, asome suratul Fatiha lakini anuie kumsifia Allah, bila ya kunuia kuna kumsifia Allah kwenye suratul Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahman arrahim maliki yaumiddin, hizi zote ni sifa anasifiwa Allah. Qala wa innama ishtaratu dhalika tawfiqan minhum bizamihim baina alhadithi wa qawli imamihim. Hawa wanachuoni wameweka sharti hili kwamba itafaa kusoma suratul Fatiha lakini kwa nia ya dua na kumsifia Allah. Wameyasema haya tawfiqan minhum bizamihim baina alhadithi wa qawli imamihim, ili eti wasilete kupingana baina ya hadithi na maneno ya imamu wao. Imamu wao kasema hakuna kusoma suratul Fatiha, utamsifia tu Allah. Na hapa hadithi inaonekana unatakiwa usome suratul Fatiha. Kwa hiyo tawfiqan baina alhadithi wa qawli imamihim, Ndo wakachepuka na haya madhehebu kwamba usome suratul Fatiha biniyati duai wa thanai ala Allah. Haya jamani, umbali gani huu na utofauti mkubwa ulioje baina ya sunna ya Mtume na madhehebu ya Abu Hanifa, mpaka watu wajitutumue kwamba watafute namna wapate kauli ambayo itaonekana Mtume yuko sawa na Abu Hanifa yuko sawa na Mtume. Hadha taklifun bighair mukallif, huku bila ya mkalifishaji. Qala fakaanna qawlahu hadithun akharu sahih, ni kama vile wamefanya maneno ya Abu Hanifa ni kauli nyingine, ni hadithi nyingine ambayo sahihi. Kwa hiyo isipishane ya Abu Hanifa na hii sunna ya Mtume. Qala yanbaghi qarnahu ma'a alhadithi sahihi thumma aljam'u bainahuma, wamefanya kama vile inatakiwa sasa tuweke pamoja ya Mtume na ya Abu Hanifa, alafu tuangalie tunatokaje na kauli moja. Wama anna hadha ash-sharta batilun fi nafsihi li'adami wurudihi, pamoja na kwamba hili sharti waliloliweka ni batili kwa sababu halijapokelewa la kusema kwamba kweli itafaa kusoma suratul Fatiha lakini kwa nia ya dua na kumsifia Allah. Qala fa innahu yubtiluhu thubutu qira'ati sura ma'a al-Fatiha fi al-hadith wa hiya mutlaqa la yumkinu ishtiratu dhalika ash-shart fiha aidan. Kwa nini sharti ni batili? Kwa sababu tumeona katika sunna pia inafaa baada suratul Fatiha kusoma sura nyingine. Sasa pakiwekwa sharti kwamba lazima unuie dua na kumsifia Allah, na mtu ana uhuru wa kusoma anachotaka baada suratul Fatiha, hili sharti halitekelezeki. Anaweza akasoma alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Kuna dua gani hapa kaiomba? Kamsifia Allah kwa lipi? Kwa hiyo anasema hili ni sharti ambalo halipo, lakini pia halitekelezeki. Qala wa indahum ajibatun ukhra, lakini al-Ahnaf madhehebu haya ya Abu Hanifa anasema wana kituko kingine pia kwenye mlango huu. Wa hiya qawluhum, kituko chenyewe ni maneno yao pale waliposema inna qira'ata subhanaka ba'da at-takbirati al-ula, kusoma subhanaka baada ya takbira ya kwanza, min sunani salati ala al-janaza, ni katika sunna za swala ya maiti. Subhanaka ndio kitu gani? Dua ulistiftah, Subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. Kwa hiyo ametaja tu subhanaka akikusudia dua alistiftah, sawa niwe subhanaka au nyingine. Inna qira'ata subhanaka, kwa hiyo tafsiri hivi, kusoma dua ya kufungua swala baada takbirati alula min sunani salati ala aljanaza, baada ya takbira ya kwanza ni katika sunna za swala, wanasema al-Ahnaf. Qala ma annahu la asla lidhalika fi sunna, pamoja na kwamba hili halina asli katika sunna kwenye swala ya jeneza, kama Sheikh ambavyo ameashiria na tutayasoma maneno yake muda si mrefu, ijapokuwa tuliacha. Qala faqad jama'u baina ithbati ma la asla lahu fi sunna wa inkari mashru'iyyati ma warada fiha. Sasa hapa wamekusanya kuthibitisha kitu ambacho hakipo na kupinga kitu ambacho kipo. Wamethibitisha ambacho hakipo, dua ulistiftah. Wamepinga kilichopo, qira'atul Fatiha baada takbira alula. Tukirudi kwenye hii hadithi ya Ibn Abbas anavyoelezea Talha ibn Abdullah ibn Auf, sallaitu khalfa ibn Abbas radhiyallahu anhu ala janaza faqara'a bi fatihati alkitab, akasoma suratul Fatiha. Sheikh Albani alayhi rahmatullahi ta'ala akaweka maelezo kidogo, akasema fihi ishara, kwenye maelezo haya kuna ishara ila adami mashru'iyyati du'a al-istiftahi, kwamba kwenye swala ya maiti hakuna dua ya kufungua swala. Wa huwa madhhabu shafi'iyyati wa ghairihim, na haya ni madhehebu ya Imamu Ash-Shafi'i pamoja na wengine. Waqala Abu Dawud fi al-Masail, na amesema al-Imamu Abu Dawud, sami'tu Ahmad su'ila 'an ar-rajuli yastaftihu 'ala al-janaza subhanaka mpaka mwisho, qala ma sami'tu. Nimemsikia Imamu Ahmad ibn Hanbal anaulizwa kuhusu mtu ambaye anasalia maiti baada ya takbira akaanza na dua ulistiftah subhanaka allahumma bihamdika mpaka mwisho. Qala, akasema al-Imamu Ahmad, ma sami'tu, hili sijawahi kulisikia ushahidi wake. Kwa hiyo nasi pia tunabaki kwenye asili kwamba kwenye swala ya jeneza baada ya takbira unaingia tu kwenye kuisoma Suratul Fatiha, wala hapahitajiki kusoma duaul istiftah. Wallahu a'lam. Haya mazungumzo marefu kidogo, lakini twende nayo, nafikiri tunayahitajia. Yale ya kurukwa tutayaruka. Qala fa in qulta, bado yuko na madhehebu ya Imamu Abu Hanifa. Ikiwa utasema katika kujitetea na hii kauli waliokuwa nayo al-Ahnaf, qad qala al-Muhaqqiq Ibn al-Humam fi Fath al-Qadir, amesema mwanachuoni muhakiki wa madhehebu kwenye kitabu Fath al-Qadir, qalu, wamesema la yaqra'u al-Fatiha al-Ahnaf, kwamba hasomi anayesalia maiti suratul Fatiha illa an yaqra'aha bi niyyati thanaa, isipokuwa kama ataisoma kwa nia ya kumsifia Allah. Walam tathbut alqiraa au walam tathbut alqira'atu an rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wala haijathibiti kwamba mtume aliwahi kusoma suratul Fatiha. Na jibu la swali hili inawezekana ikawa ni marudio pamoja na baadhi ya sherehe kwamba imethibiti kwa sababu kauli ya sahaba mina sunnati kadha, katika sunna jambo fulani. Hii ni ishara kwamba jambo hilo hawajalifanya kwa rai zao na mitazamo yao, bali wana mapokezi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Turuke twende masala ya 78. Tumetoka kwenye masala ya 77 kwamba inasomwa suratul Fatiha baada at-takbira al-ula, na inafaa pia kusoma sura nyingine. Qala wa yaqra'u sirran, na anasoma kimya kimya. Waswahili wanasema kimoyomoyo, lakini nafikiri hili neno kimoyomoyo limewaponza baadhi ya watu. Wa yaqra'u sirran, sahihi asome kwa siri, sio kimoyomoyo. Kuna tofauti baina ya kimoyomoyo na kwa siri, eh? Unaweza kumwambia mtu nina siri nitaka nikupe, maana yake utamnongoneza, utasema naye kwa sauti ya chini. Lakini kimoyomoyo maana yake unajisemeza ndani kwa ndani, wala mdomo hautingishiki. Hii ndio inaitwa kimoyomoyo. Na kule si kusema, kule ni kuwaza. Ndio maana katika madhambi tuliyosamehewa ni madhambi ya kimawazo, madamu hatujafanya au hatuja tamka. Inawezekana nimekaa hapa nazungumza, lakini kuna mtu anamtukana hapa kimoyomoyo, ndani kwa ndani tu, mdomo umetulia, macho wala hapepesi, lakini ansasambua kushinda maelezo ndani ya moyo wake. Sasa madamu yako ndani ya moyo hujayatamka, basi hii inakuwa ni kesi nyingine. Kwa hiyo kusoma kwa siri ni lazima mdomo wako utingishike. Bimaana inawezekana sauti ikatoka, lakini aliye karibu na wewe haisikii. Huko ndio kusoma kwa siri, na ndio usomaji sahihi wa siri kwenye swala za siri. Mfano, Allahu Akbar, unasoma suratul Fatiha, tujaliwe ni maamuma fi salati al-asr au hata wewe ni imamu. Kwa hiyo kusoma kwa siri lazima mdomo utingishike. Kwa hiyo unasoma wewe mwenyewe unajisikia siratal ladhina. Hapa nimeinua sauti ili mjue kwamba nasoma. Hii ndio inaitwa kusoma kwa siri, na ndivyo inavyotakiwa kwenye usomaji wa siri. Sasa kusoma kimoyomoyo ni vipi? Allahu Akbar, sinasomea ndani kwa ndani, eh? Allahu Akbar, umeruku, hujasoma hapa ustazi, umewaza tu, lakini hujasoma. Kwa hiyo watu wengi tunaswali swala za kuwaza, hatusomi, kumbe maskini. Na kama hujasoma hususan surat al-Fatiha, laysa laka sala, huna sala. Ndio maana tukasema masahaba walikuwa wanajua swala ya mtume kwenye swala za siri kwa kutingishika kwa ndevu zake, bi maana mdomo ulikuwa unatingishika. Lakini vile vile mara nyingine alikuwa anaongeza sauti baadhi ya aya Zinasikika. Kwa hiyo tujue tofauti ya kusoma kwa siri na kusoma kimoyomoyo. Almatluba an taqra sirran, kinachotakiwa ni usome kwa siri, sio usome kimoyomoyo. Kimoyomoyo hakuna maelekezo hayo, na wala kisomo hicho hakizingatiwi kuwa ni kisomo. Imekuja katika hadithi, masahaba waliuliza kuhusu wasiwasi. Wasiwasi, Bwana Mtume akawaambia dhaka mahdhul iman, hiyo ni imani iliyotakasika. Na maana ya wasiwasi ni ile mtu kujiwa na mawazo ya kishetani. Shetani anakuuliza, umekaa tu hivi kimya, wala uzungumzi na mtu, nani aliyemuumba? Labda nani kaumba ardhi? Unajijibu tu ndani kwa ndani, Allah. Nani kaumba mbingu? Allah. Nani kamuumba mwanadamu? Allah. Nani kaumba kitu gani? Allah. Alafu mwisho anakuuliza nani kamuumba Allah? Sasa ukishafikia hatua hiyo, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Haya mawazo yanaweza kukupeleka pabaya. Sasa hili swali kama utalikusudia kabisa, nani aliyemuumba Allah, hili swali la kishirikina. Kama utalikusudia hasa nani aliyemuumba Allah, hili swali la kishirikina. Kuna mwalimu alishawahi kupoteza kazi kwa maswali ya sampuli hii. Kaeka yale maswali ya kuchagua, nani aliyemuumba Allah, alafu chini hapa akasema Adam, akaandika Hawa, huku chini Allahu aalam. Hakuna jibu hata moja hapa. Sasa wakaguzi wakamwambia, kwa swali hili manake wewe unawapotosha watoto. Kwanza halikutakiwa kuulizwa hivi, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo havihitaji maswali ya sampuli hii. Iko wazi kwamba Allah ni muumbaji, wala yeye si kiumbe, hajaumbwa, wa innama ameumba. Wa yaqra'u sirran, na atasoma kwa siri. Li hadithi Abi Umama ibn Sahl qal, kwa hadithi ya Abi Umama amesema, as-sunnatu fi as-salati ala al-janaza an yaqra fi at-takbirati al-ula bi ummi al-Qur'ani mukhafatatan. Sunna katika sala ya maiti mtu asome kwenye takbira ya kwanza, yani baada ya takbira ya kwanza, bi ummi al-Qur'an, na ummi al-Qur'an ni suratul Fatiha, mukhafatatan, kimya kimya, kwa siri. Thumma yukabbiru thalathan, kisha baada ya hapo atapiga takbira tatu, wataslimu inda al-akhira au al-akhira, na atatoa salamu kwenye takbira ya mwisho ambayo ni takbira ya nne. Masala ya 79, qala thumma yukabbiru at-takbirata ath-thaniya, baada ya suratul Fatiha anapiga takbira ya pili, yani baada suratul Fatiha wa sura mathalan. Thumma yukabbiru at-takbira athaniya, kisha atapiga takbira ya pili. Tushatoa maelezo, ima atainua mikono au pale pale tu, yani Allahu akbar, yeye atapiga tu takbira alafu anaendelea na dua inayofuata baada ya hapo. Thumma yukabbiru at-takbirata athaniya, kisha atapiga takbira ya pili. Wa yusalli ala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hapo sasa unakuwa ni muda wa kumswalia Mtume. As-salatu al-ibrahimiyya lihadithi Abi Umama al-madhkuri annahu akhbarahu rajulun min ashabi an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa hadithi ya Abu Umama kwamba alieleza na mmoja katika masahaba Mtume alayhi salatu wassalam, anna sunna, kwamba sunna fi salati ala aljanaza, katika swala ya maiti, an yukabbira al-imam, ni imamu apige takbira hii ya kwanza. Thumma yaqra'u bi fatihati alkitabi ba'da at-takbirati al-ula sirran fi nafsihi, kisha asome suratul Fatiha baada ya takbira ya kwanza siri katika nafsi yake, anajisikia mwenyewe, sio ile kimoyomoyo. Thumma yusalli ala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kisha anamswalia Mtume, kwa maana akihama kwenye takbira ya pili. Qala wa yukhlisu ad-du'a liljanazati fi at-takbirati ath-thalath, na aombe dua, na aombe kisha baada ya hapo aombe dua iliyo takata inayoombwa kwa ikhlas kwenye takbira tatu, sababu yenyewe pia kumswalia Mtume ni sehemu ya dua, Allahumma salli ala Muhammad, ijapokuwa haombewi maiti moja kwa moja, lakini pia ni dua. Kwa hiyo takbira alula anasoma suratul Fatiha, takbira thania anamswalia Mtume ambayo ni sehemu pia ya dua, takbira zinazofuata anaendelea na dua.
Qala la yaqra'u fi shay'in minhunna, la yaqra'u fi shay'in minhunna, hatosoma sasa Qur'ani katika hizo takbira nyingine tatu. Thumma yusallimu sirran fi nafsihi hina yansarifu an yaminihi, kisha atatoa salamu kwa siri wakati anageuka upande wa kulia, ni wakati anatoa salamu, assalamu alaykum wa rahmatullah. Qala wasunnatu an yaf'ala man wara'ahu mithla ma fa'ala imamuhu, na sunna maamuma wafanye kama alivyofanya imamu, yani baada ya takbira ya pili maamuma naye pia atamswalia mtume kama ilivyokuwa kwenye takbira ya kwanza, maamuma pia akasoma suratul Fatiha kama alivyofanya imamu. Taban dhahiri ya haya maelezo inaonekana hata imamu anatakiwa atoe salamu kwa siri, lakini je, tutajuaje kama swala imemalizika? Kwa hiyo ikiwa hivyo ndivyo, ina maana kwa imamu, ili tujue kwamba kamaliza swala atoe sauti tumsikie, lakini sisi tutatoa salamu kwa siri. Qala al-Imam ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala wa ashabu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam la yaquluna bis-sunnati wal-haqqi illa li sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam insha Allah. Na masahaba wa mtume hawasemi jambo fulani kuwa ni sunna au ni haki isipokuwa wanakusudia sunna ya bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Qala wa dhahiru qawlihi, shukeni chini kidogo. Wa dhahiru qawlihi ba'da an dhakara alqiraa thumma yusalli ala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa yukhlisu ad-du'a fi at-takbirati ath-thalath. Na dhahiri ya maneno yanayosema katika hii athari, kisha atamswalia mtume na atamuombea maiti kwenye takbira tatu zilizobakia. Anna salata ala an-nabiy, dhahiri ya haya maneno ni kwamba kumswalia mtume alayhi salatu wassalam inma takunu ba'da at-takbirati ath-thaniya la qablaha, ni baada ya takbira ya pili, si kabla ya hapo. Inaweza ikaeleweka hivyo, lakini sahihi ni kwamba kumswalia mtume baada ya takbira ya pili, liannahu law kana qablaha lam taqa fi at-takbirati bal qablaha, kwa sababu leo ingelikuwa kabla ya takbira ya pili maneno yangekuja tofauti na vile yalivyo katika mtiririko wa athar. Law kana qablaha lam taqa fi takbirati bal qablaha, law ingelikuwa inasoma kabla isingekuwa katika hizi takbira tatu, bali ingelikuwa kabla ya hizo takbira tatu, lakini athari inaonyesha kwenye hizo takbira tatu, ambapo takbira tatu zinaanzia baada ya takbira ya pili, kama huwa wadih, kama ilivyo wazi. Wabihi qalat alhanafiyah washafi'iyah wa ghayruhum, na haya ndiyo madhehebu ya Imamu Abu Hanifa na Imamu Shafi'i na wengine kwamba kumsalia mtume ni baada at-takbirati thaniya, khilafan li Ibn Hazmi wash-Shawkani, tofauti na kauli iliyong'ang'aniwa na Ibn Hazmi na Imamu Shawkani, wao wanaona kinyume na hivyo kwamba unamswalia kwenye takbira ya kwanza baada al-Fatiha, haiko hivyo. طيب قال وأما صيغة الصلاة على النبي صلى الله عليه وآله وسلم في الجنازة، أما namna ya kumswalia mtume sasa kwenye sala hiyo ya maiti, falam aqif alaiha fi shay'in min alahadithi sahiha, sijaona mapokezi yanayoashiria namna ya kumswalia mtume kwenye hadithi sahihi. Anakusudia yani, sijaona kwamba kwenye swala ya maiti mtume watakiwa mswalie hivi. Fadhahiru, ikiwa hivyo ndivyo, basi dhahiri ya dalili anna aljinaza laysa laha sighatun khassa, ni kwamba kumswalia mtume kwenye swala ya jeneza hakuna namna yake ya tofauti, bal yuta fiha bisighatin min as-siyaghi thabita fi at-tashahhudi fi al-maktuba, bali sigha na namna itakayotumika kwenye kumswalia mtume ndio zile zile tunazotumia katika swala za kawaida za faradhi tunapokuwa kwenye tahiyatu ya mwisho huwa tunamswalia mtume as-salatu al-ibrahimia. Kwa hiyo zile namna zilizothibiti ndizo zitakazotumika vile vile kwenye kumswalia mtume katika sala ya jeneza.
Masala ya 80 hapa hakutaja kwa sababu tunazijua namna ya kumswalia Mtume salatu al-Ibrahimia, tunajua Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim mpaka mwisho. Qala thumma yati bi baqiyati at-takbirat, baada ya kumswalia Mtume kwenye takbira ya pili, thumma yati bi baqiyati at-takbirat, analeta takbira nyingine baada ya hapo. Wayukhlisu ad-du'a fiha lilmayyiti, na anamwombea maiti. Huko mbele ni kumwombea tu maiti. Lihadithi Abi Umama almutaqaddim anifan wa qawlihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa hadithi ya Abu Umama iliyotangulia, lakini vile vile maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, idha sallaytum ala almayyit fa akhlisu lahu ad-du'a, mnapomswalia maiti muombeeni dua zilizo na ikhlas, mtakasieni dua. Kwa ina maana kuanzia takbira ya tatu na kuendelea, kinachofuata ni dua ambazo anaombewa maiti. Masala ya 81. Qala wa yad'u fiha bima thabata anhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam min al-ad'iya, na dua atakazoomba ni zile zilizothibiti kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam, zipo nyingi. Qala waqad waqaftu minha ala arba'a, na mimi nilizoziona ni nne, anasema shekhe. Kwa hiyo kama tutaziona nyingine zilizothibiti zinaweza zikatumika katika dua za kumwombea maiti, lakini asema nilizoziona kwa riwaya sahihi ni nne. Al-awwal, ya kwanza, an Auf ibn Malik radhiyallahu anhu qala, ni hadithi ya Auf mwana wa Malik, na hii inaonekana kama vile ndo the best. Radhiyallahu anhu qala, amesema Auf ibn Malik, salla Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ala jinaza, Bwana Mtume aliwahi kumswalia maiti. Fahafidhtu min duaihi, nikahifadhi katika dua aliyomwombea yule aliyemswalia. Wa huwa yaqulu, alisema hivi: Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu waghsilhu bilma'i wathalji walbarad ونقه من الخطايا كما نقيت، katika riwaya kama yunaqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas, وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا، وفي رواية وزوجة خيرا من زوجه، وأدخله الجنة وأعذه من عذاب القبر ومن عذاب النار. Takriban dua hii sote tunaijua na tumeihifadhi. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه وأدخله الجنة وأعذه من عذاب القبر ومن عذاب النار. Kama ulikuwa hujahifadhi basi hifadhi. Kwa hiyo Auf ibn Malik radhiallahu anhu anasema nilimsikia Mtume anamwombea maiti dua hii, qala fatamannaitu an akuna ana dhalika almayit, mpaka nikatamani kuwa mimi ndio huyo maiti anaombewa hii dua, jinsi ilivyokuwa tamu, alafu inaombwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu, msamaha, wa akrim nuzulahu, makazi hayo anayokwenda huko yawe makazi mema, wa wasi' mudkhalahu, kaburi lipanuliwe hilo, waghsilhu bilma'i wathalji walbarad, muoshe kwa maji barafu, sijui kitu gani, yani maana yake mfanye kuwa safi asiwe na madhambi. Wanaqihi min alkhataya kama naqaita thawba alabyada min ad-danas, msafishe kutokana na makosa kama unavyoisafisha nguo nyeupe kutokana na uchafu. Imetajwa nguo nyeupe kwa sababu ikiwa nyeupe nyeupe kweli, na ikiwa chafu inachafuka kweli. Waabdilhu daran khairan min dari, mpe makazi bora kuliko makazi yake. Wa ahlan khairan min ahlihi, na watu bora kuliko watu wake. Wa zawjan khairan min zawjihi, na ahli bora kuliko ahli yake. Wa adkhilhu aljanna. Sasa hapa kama mtu anapewa mke wake inakuwaje? Na tushamwombea mbadala. Wa zawjan khairan Min zawjihi, unaweza ukasema mpe mume bora kuliko mume wake au mke bora kuliko mke wake. Sasa mtu na mkewe au mtu na mumewe akiingia peponi, na maana hii dua itakuwa haijafanya kazi, itakuwa imefanya kazi, lakini akiingia peponi huyo mke atakuwa bora kuliko alivyokuwa duniani, au huyo mume atakuwa bora kuliko alivyokuwa duniani. Kwa hiyo bado anaingia. Waadkhilhu aljanna, muingize peponi. Wa'idhhu min adhabi alqabri wa min adhabi an-nar, mkingi na adhabu ya kaburini na adhabu ya motoni. Hii ni dua ya kwanza ambayo ni dua mashhur. Athani, ya pili, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, ni hadithi inayosimuliwa na Abu Huraira, anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana idha salla ala jinazatin yaqul, Bwana Mtume alikuwa anaposwalia maiti anasema miongoni mwa dua alizokuwa anaziomba, Allahumma ighfir li hayyina wa mayitina. Dua ya pamoja hii, wanaingia huyu anayeswaliwa na wengine, washahidina wa ghaibina wa saghirina wa kabirina wa dhakarina wa unthana, Allahumma man ahyaytahu minna fa ahyihi ala alislam wa man tawaffaytahu minna fatawaffahu ala aliman, Allahumma la tahrimna ajrahu wa la tudhillana ba'dahu. Hii ya pili. Athalithu, ya tatu, an Wathila ibn al-Asqa' qal, anasimulia Wathila anasema salla Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ala rajulin min almuslimin faasma'uhu yaqul, Bwana Mtume aliwahi kumsalia mtu mmoja katika Waislamu, nikamsikia anasema katika dua aliyomwombea, Allahumma inna fulana ibn fulanin fi dhimmatika wa habli jiwarik. Fulani ibn fulani kwa jina la huyo aliyekuwa anasaliwa, faqihi fitnata alqabri wa adhab an-nar wa anta ahlu alwafa'i wal haqq faghfir lahu warhamhu innaka antal ghafurur rahim. Dua ya tatu hii, Allahumma inna fulana ibna fulan, utamtaja kama unamjua kwa jina lake, eh? Fi dhimmatika wa habli jiwarika faqihi fitnata alqabri wa adhab an-nar wa anta ahlu alwafai wal haqq faghfir lahu warhamhu innaka antal ghafurur rahim. الرابع ينه عن يزيد بن ركانة بن المطلب قال، أنا سمولية يزيد أنا سيما، كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا قام للجنازة ليصلي عليها، alikuwa bwana mtume alayhi salatu wassalam anaposimama ili amswalie maiti, qala, alikuwa anasema katika yale aliyosikika akiyasema, Allahumma abduka, Allahumma abduka wabnu amatika ihtaja ila rahmatik wa anta ghaniyun an adhabihi in kana muhsinan fazid fi ihsani au fi hasanatihi wa in kana musian fatajawaz anhu thumma yad'u ma shaa Allahu an yad'u. Kisha baada ya hapo anaomba dua nyingine ambazo Allah atamjalia kuomba. Hizi ni dua nne takriban za kumwombea maiti ambazo Sheikh anasema nimeziona mimi kwenye hadithi ambazo zina mashiko. Kwa hiyo hajafunga mlango kwamba hakuna nyingine, lakini mpaka anaandika kitabu hiki alizoziona ni hizi nne. Masala ya 82. Qala wad-du'a baina at-takbirati al-akhirati wat-taslim mashru'un, na dua baina ya takbira ya mwisho na salamu, ile takbira ya nne Allahu akbar, ni sheria pia kuomba dua hapo kabla ya kutoa salamu, eh? Sio Allahu akbar, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah. Hapana, ni sunna pia kuomba dua kabla ya salamu. Lihadithi Abi Ya'fur an Abdullah ibn Abi Awfa radiyallahu anhu qala qala shahidtuhu wa kabbara ala janazatin arba'a thumma qama sa'atan, yani yad'u, thumma qala atarawni kuntu ukabbiru khamsa? Qalu la. Qala inna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana yukabbiru arba'a. Ya'fur anapokea, Abu Ya'fur anapokea kutoka kwa Abdullah ibn Abi Aufa kwamba aliwahi kuswalisha huyu Abdullah ibn Abi Aufa.
Akapiga takbira nne. Kwenye ile takbira ya nne pakapita kimya, alikuwa anaomba. Baada ya salamu akawaambia aliyokuwa anawasalisha, atarauni kuntu ukabbiru khamsa, mlifikiri nataka kupiga takbira ya tano eh? Qalu la, wakasema hapana, inna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam kana yukabbiru arba'a, tulijua kwamba unaomba kwa sababu tunajua mtume alikuwa anapiga takbira nne. Kauli hii haikati kwamba haifai. Kuna baadhi ya faida hapa, si vibaya tukazitaja walau kwa mukhtasar katika haya masala ya dua za kumwombea maiti. Faida ya kwanza zipo kwenye kitabu tufuatilie kwenye kitabu. Alula, faida ya kwanza, qala al-Hafidh Ibn Hajar fi at-Talkhis, qala ba'd al-ulama, wamesema baadhi ya wanachuoni, ikhtilafu al-hadithi fi ad-du'a ala al-jinaza, kukhtalifiana hizi dua za kuomba kumwombea maiti kwenye sala ya maiti, mahmulun ala annahu kana yad'u ala mayitin bidua wa ala akhar bighairihi walladhi amara bihi aslu ad-du'a. Inaonekana kwamba mara nyingine akimswalia maiti anaomba dua hii, mara nyingine anaomba dua hii, na hivi ndivyo ilivyo asli katika dua. Kama kuna jambo moja kumethibiti zaidi ya dua moja, basi unapolifanya hilo jambo unatakiwa pia wewe unabadilisha dua. Kwa hiyo hii ni faida ya kwanza. Bimaana tukiweza kuhifadhi hizi dua zote tuhifadhi. Kuna wakati utatumia hii, kuna wakati utatumia ile, usikariri tu wakati kuna option. Athania, faida ya pili, qala al-Imam ash-Shawkani fi Nail al-Awtari, amesema al-Imam ash-Shawkani, idha kana al-musalla alayhi tiflan, ikiwa anayeswaliwa ni mwana mdogo, ustuhibba an yaqula al-musalli, inapendeza mwenye kumswalia aseme hivi, Allahumma ja'alhu lana salafan wa faratan wa ajra. Allahumma ja'alhu lana salafan wa faratan wa ajra, awe mtangulizi mwema na malipo kwa wale alioaacha kwa subra watakazokuwa nazo. Faida ya pili hiyo. Tuna kanyaga kanyaga kidogo maneno. Twende kwenye faida ya tatu. Athalitha, faida ya tatu. Qala wa dhahabat ash-Shafi'iyyah aidan ila wujubi mutlaq ad-du'a lilmayyit. Madhehebu ya Kishafi wao wanaona kwamba madamu kinachotakiwa ni dua ya kumwombea maiti, omba ujuavyo, hata kama haimo katika dua zilizothibiti. Lihadithi Abi Hurairah almutaqaddim, kwa hadithi ya Abu Hurairah iliyotangulia, katika yale yaliyokuja kwenye hadithi, fa akhlisu lahu dua, zitakaseni dua mtakazomuombea. Kwa hiyo kama Bwana Mtume katoa mwanya huu, zitakaseni dua, kwa maana muombeni dua madamu mtamwombea kheri, maghfira, msamaha, rahma, haijalishi itakuwa ni haya yaliyokuja kutoka kwa Mtume au mengine, madamu ni dua. Qala wa hadha haqqun, na hii ni sawa, walakinnahum khassuhu bitakbirati thalitha, lakini wanasema hili ni kuanzia kwenye takbira ya tatu. Wa'tarafa an-Nawawi biannahu mujarradu da'wa. Al-Imamu an-Nawawi amekiri kwamba haya ni madai tu, akasema hivi: wa mahallu hadha ad-du'a at-takbiratu ath-thalitha huwa wajibun fiha wala yujzi fi ghayriha bila khilaf وليس لتخصيصه بها دليل واضح واتفقوا على أنه لا يتعين لها دعاء. Na mahala pa hiyo dua huru ni kwenye takbira ya tatu ambapo ni wajibu kumwombea maiti, wala hakitoshi kingine tofauti na dua. Na kuhusisha dua maalum hakuna dalili iliyo wazi, na wameafikiana kwamba hakuna dua itakayokuwa maalum iombwe kwenye, kama tutafungua huo mlango tusiekeane tena dua maalum. Kwenda kwenye vitabu vya kimadhehebu kuna dua ameziandika.
Allahumma in kana muhsinan fazid fi hasanati wa in kana musian fatajawaz anhu wa laqihi bi rahmatika al-amn min adhabik hatta tab'athahu ila jannatik. Kwenye vitabu vya Kishafi hivi, birahmatika ya arhamar rahimin, mpaka mwisho huko mnazijua wenyewe wakongwe. Qultu, Sheikh anasema mimi nasema hivi, lakinna ithara ma taqaddama min ad'iyatihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ala ma istahsanahu ba'd an-nas mimma la yanbaghi an yataraddada fihi muslim, lakini kile kilichothibiti kwa mtume kwamba mtume kaomba hivi ni bora zaidi kuliko kile kilichopendekezwa na baadhi ya watu, na Muislamu hatakiwi kutaraddad kwamba hii imethibiti ni bora. Fa inna khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ongozo bora ni wa mtume. Walidhalika qala ash-Shawkani, na ndio maana amesema alimamu ash-Shawkani kwenye Nail al-Awtar alayhi rahmatullahi ta'ala, wa'lam, tambua ayuha almuslim, annahu qad waqa fi kutubi al-fiqh dhikru ad'iyatin ghairi al-ma'thura anhu sallallahu alayhi wasallam, imekuja kwenye vitabu vya fiqh zimetajwa dua za kumwombea maiti ambazo kwa kweli hazijapokelewa kutoka kwa mtume. Qala watamassuku bithabiti anhu aula, lakini kushikamana na zile zilizothibiti ndiyo aula zaidi. Qultu, Sheikh Albani anasema hivi, bal a'taqidu, bali ninachokiitakidi mimi, annahu wajibun, kushikamana na dua zilizothibiti ni wajib, ala man kana ala ilmin bima warada anhu sallallahu alaihi wasallam, kwa yule ambaye atakuwa anazijua hizo zilizothibiti kutoka kwa mtume. Kama huzijui, wazijua hizo za kwenye vitabu vya kifiki, soma. Kama lakini hizi za mtume wazijua na umezihifadhi, ni aula zaidi utumie hizi. Qala faludulu anhu hinaidhin yukhsha an yahiqa fihi qawlu Allahi tabaraka wa taala. Sasa kuziacha dua za mtume pamoja na kuzijua, kuziacha dua alizokuwa anazitumia mtume pamoja na kuwa unazijua, inachelewa, huenda hii ikaingia kwenye maana ya maneno ya Allah azza wa jalla, atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair, mnachagua duni mkakifanya mbadala wa kitu ambacho ni bora zaidi, na bora zaidi hapa ni kile kilichothibiti kutoka kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Muda umetaraddadi sana, tuna masala ya 83, 84, 85, 86. Hata kama tutatumia spidi gani, huenda tukilazimisha hatutayatendea haki. Kwa hiyo leo tukomee hapa. Insha Allahu taala, katika darsa zitakazofuata tutakuja kuanzia kwenye kile kilichosalia ili tuhitimishe vizuri mlango huu wa kumswalia maiti. Hadha wallahu taala a'lam wa a'la wa ahkam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khaira.